Mungu. Filipo, nashangaa kabisa. Filipo, Fili,
Yaani madogo wengine, yaani tumeaidiana leo tuna wateja, afu yeye anachelewa chelewa tu. Hapo hapo utakuta hajavaa, anaanza kulalamika. Ndio maana hivi tunakosa madili hivi hivi kwa sababu yake uzembe.
Jinsi ulivyo nyota ngurumo, vitu vyote pia viu.
Sasa mbona hujavaa?
Jamani, nivaeje tena? Leo ni siku ya kanisani, unataka nivae namna gani?
Ni dogo unazingua sasa na wewe. Wateja wamesema leo ndio siku wale wateja tumalizane nao. Wewe mbona umeshika tena Biblia?
Jamani, leo ni siku ya kanisani, siku moja moja tenga kwa ajili ya kanisa.
Ah, sasa mbona unaongea kama mganga tena vile vile?
Yaani na switch kwa muda inakuja, inapotea, inapokea wokovu taratibu.
Ah, sasa ungenipanga bwana. Hata mimi mwenyewe najua.
Leo ni kanisani, hebu mvua hivi hapa twende kanisani. Filipo.
Alafu unajua hata hujatoka nje ya kodi. Sasa hizi mvua si ni kama za waganga tunazovaa kila siku.
Ah, hii ni ya kanisani. Ni hapa natoka hapa.
Ah, hujashona kitambaa chetu wewe?
Ha, sio kitabu haki. Vitambaa viko kule, hii ni ya kanisani kabisa.
Ah.
Kweli kanipa James kama zawadi. Sasa hadi nywele bado sijanyoa. Yaani mpokee.
Na wasiwasi na hichi kinanili, unaona? Yaani wewe ukae Biblia nyeusi na wekundu, yaani ni mle mle unamechisha tu.
Sio acha usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Sasa unazingua.
Siku sita fanya kazi na siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. Tenda mambo yote huko nyuma. Sawa, ila siku ya saba pumzika.
Sasa hii kifungu gani wameandika kwenye Biblia kama kweli unafuatilia kama
Hii hapa sasa ni Kutoka 20 fungu la 8. Aombe ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
sasa yaani ni neno Zaburi, Mathayo.
Kutoka 20 fungu la 8.
Sasa fungu la nini?
Yaani Kutoka 20.
Ah, lijui.
Si hapo Kutoka 20 fungu la 8 nakwambia. Sawa. Ikumbuke siku ya Sabato fanyaje? Itakase kutoka Mwanzo ombe wala Kutoka.
Waruka.
Wewe hujui bibi. Yaani wewe utakuwa kila siku mganga mganga hadi unazeeka.
Ah, sisi wote ni waganga, wewe umeniruka.
Unameingia
Hata kama ni Jumapili leo tunatakiwa wote tuende kanisani tunakubaliana. Okay, vimeo vya watu tunapiga saa ngapi sasa?
mimi bwana mimi. Sawa, acha kwanza nikapokea wokovu. Ndio maana tupate hata wateja kwa sababu tumesahau maandiko.
Ah, sasa kama ndo haya mambo tunajadiliana kwamba tunaenda wote, alafu tunarudi baadaye kijiweni.
Twende anapokea yeyote, twende hivi hivi ulivyo. Bwana anapokea roho yako.
Yaani niende hivi kanisani?
Bwana anapokea nafsi, angalie mavazi.
Ah, nipe haya mavazi vaa wewe hizi. Unataka unitege mimi?
Watu, yaani Bwana kweli anaweza ila watu.
Unataka watu wakaone kama mchungaji atafurahi, ataona kama amevuta wachawi leo.
Kabo.
Yaani nikienda hivi, yaani ni kama ni nini ile? Yaani ni kama
Anasimama pale mbele asema kwamba namuona hapo nyuma kuna mchawi. Sasa mambo namuona muonesho, wote wanamuona.
au nimekuja mwenyewe, au yeye atajiona kama ni mwamba amevuta wachawi amekuja ofisini kwake.
Hebu twende tukampe credit.
Ah, vaa wewe.
Credit zipitie kwako.
Yaani hapo ni kama rais katembelea ofisini kwako, alafu amekusifu ufanyaji wako wa kazi.
Utendaji kazi wako.
Ndio kinachotokea hapo kwa nanili. Kwa nini?
Hebu bwana, siku moja moja tunaenda kanisani, sio kila siku tukiwa tu majini.
Sasa kanisani tunaenda kanisa gani? Unajua mimi nafanya Moviani. Moviani mpaka kule Tabata.
Mimi mwenyewe nasali Jumamosi, ila jana imebidi sijasali. Kwa nikasema basi acha tu nipige huku.
Ah, wewe ni Msabato?
Mtoto wa Kisabato hili bwana. Mtoto wa Kisabato huyo.
Ah.
Mkulia kumtenganisha Mkulia na Usabato ni kazi.
Eh? Hapo unajua sikutegemea kabisa kama leo tungeenda kanisani.
Leo tunaenda kanisani tukamtukuze Bwana angalau kwa nyimbo.
Bwana Yesu aliteswa msalabani, watu wote tuwe huru, tuwe safi.
Msalabani yote na huru. Bam bam ba bam ba ba bam ba ba bam ba bam ba.
Ah, ngoja nibadilike haraka haraka.
Badilika bwana. Filipo, utamtumikia shetani mpaka lini? Baba indaba.